Kanisa. Maadili ni msingi wa kanisa. Manake maadili mema ni msingi wa kanisa. Kwa nini tunajifunza juu ya maadili? Na maadili yenyewe ni kitu gani? Nimesema maadili kwa Kiingereza yanaitwa ethics. Ethics. Kwa hiyo maadili ni msingi wa kanisa. Maadili hayo yawe mema ndiyo yanakuwa msingi wa kanisa. Kwa nini leo hii tunajifunza juu ya maadili? Kwa nini tunajifunza juu ya maadili? Maadili kwa Kiswahili ni kitu gani? Maadili mema. Wanasema huyu hana maadili. Maadili ni nini? Maadili ni ile hali ya mtu kujua kipi afanye wapi na kipi asifanye wapi. Maadili. Maadili ni hali ya mtu kujua kipi afanye wapi na kipi asifanye wapi. Huyu mtu ana maadili. Maadili ni ile hali ya mtu kujua kujizuia. Maadili ni ile hali ya mtu kujua yupi ni mkubwa na yupi ni mdogo, nimtendeeje mkubwa na nimtendee namna gani huyu aliye mdogo. Maadili ni hali ya mtu kuweza kujizuia, kipi ni haki yangu na kipi si haki yangu. Maadili. Ukienda kwenye nyumba ya mtu ukaona mtoto amenyoshewa kidole kimya kimya na amenyamaza, ujue huyu mtoto kuna maadili yamefundishwa. Alipoanza kuyakiuka, ama mama atampiga jicho. Jicho la mama linatoa taarifa kwa yule mtoto kwamba hiki ulichokifanya sio maadili ya hapa ndani. Haleluya.
Amen.
Maadili ni kitu gani ambacho kinaitwa msingi wa kanisa? Nimesema maadili ni ile hali ya mtu kujua kipi nifanye wapi na kipi nisifanye. Ni hali ya mtu kutambua yupi ni mkubwa na yupi ni mdogo. Nimtende vipi mtu mkubwa na nimtende vipi mtu mdogo. Maadili yanamfanya mtu kujua lipi jema na lipi baya, lipi nifanye na lipi nisifanye. Haleluya.
Amen.
Maadili ni msingi bora wa huduma yoyote wa kanisa. Kanisa linaanzia wapi? Kanisa linaanzia kwenye familia. Mtu mwingine anaweza kujiuliza, tunaongelea maadili kanisani, je, ndani ya nyumba? Hakuna kanisa pasipo familia. Hakuna kanisa pasipo jamii. Kwa hiyo tunaposema maadili mema ni msingi wa maendeleo ya kanisa, ni msingi wa kanisa, maana yake tunamaanisha familia iko hapo ndani, tunamaanisha jamii iko hapo ndani. Haleluya.
Amen.
Maadili ni msingi, na maadili hayachagui kauli unapotenda vibaya. Maadili yanakuonya unapotenda vibaya. Maadili yanakuonya. Maadili ndiyo sheria ya kwanza duniani. Sheria ya kwanza inaanzia kwenye mikono ya wazazi wanapomleta mtoto duniani. Wazazi wakipata mtoto wanaanza kujenga misingi ya sheria. Kuna vitu wanasema hapana, kuna vitu wanasema ndio, kuna vitu wanasema fanya, kuna vitu wanasema usifanye. Hapo sio andiko, sio andiko la Biblia. Wanamjenga huyu mtoto kuwa mtu bora, wanamjenga huyu mtoto kuwa na maadili mema. Haleluya. Maadili ni msingi wa kanisa. Pasipo maadili katika jamii, pasipo maadili, sheria zote hazina kazi. Sheria, hata ungetunga sheria ngumu namna gani, nataka nikwambie, mwanadamu asiyekuwa na maadili atavunja tu hizo sheria. Hata ungenunua kufuli kubwa kiasi gani kwenye mlango wa nyumba yako, kama unazungukwa na watu wasiokuwa na maadili, hiyo kufuli watavunja tu. Hata ungeacha mlango wazi wa nyumba yako, kama unazungukwa na watu wenye maadili, hakuna kitu kitakachopotea kwenye nyumba yako. Haleluya. Maadili ni msingi wa kanisa. Maadili haya tunayosema kwamba ni msingi wa kanisa, yalipoanza kupuuzwa, maadili yalipoanza kupuuzwa tangu zamani, yalipoanza kupuuzwa maadili, ndipo ilipoingia kauli ya kitu kinachoitwa dhambi. Mungu hakuumba dhambi. Amen.
Amen.
Mungu hakuumba dhambi yoyote, yoyote hakuiumba, hakuiandaa. Mungu aliumba maadili, akawaambia Adamu na Eva, Mwende hivi na hivi na hivi, msiende hivi na hivi na hivi. Akatoa masharti kwenye matunda aliyowapa shambani au bustanini kama tulivyozoea, akawaambia kuleni haya na haya na haya, hapa msiguse. Mungu alikuwa anatoa maadili. Haleluya.
Amen.
Haikuwa sheria bado. Sheria imetokea ni matokeo ya uharibifu. Hakukuwa na kitu kinaitwa dhambi wala kifo, havikuwepo. Wakati huo Mungu anatuumba sisi wanadamu, hakukuwa na kitu kinachoitwa gereza. Hayo magereza ya Kisongo sijui ya wapi hayakuwepo kabisa, wala hakukuwa na huo mpango. Kwa nini Mungu hakuwa na mpango? Kwa sababu alianza na msingi wa maadili. Haleluya.
Amen.
Maadili hayo ambayo ni msingi wa kanisa, nyumba yenye maadili huwa hatoki mfungwa kwenye hiyo nyumba. Yaani hautaenda Kisongo ukute mtoto ambaye ametoka kwenye familia yenye maadili naye amefungwa. Maana yake nini? Maadili yanapokosekana katika jamii ndipo inapoingia kitu kinachoitwa dhambi. Dhambi ni lango la ukosefu wa maadili. Watu walipokosa maadili katika jamii, ikaingia kauli inayoitwa dhambi. Kumbe dhambi haina nafasi kama tutakuwa na maadili mema kwenye familia, kama tutakuwa na maadili mema kwenye jamii. Ndani ya jamii ndiko ambako kunapatikana kanisa. Haleluya.
Amen.
Inawezekana kabisa watu wakakesha, wakatunga sheria ngumu sana, wakaandaa na jeshi la polisi kali sana, wakaandaa na mabunduki mengi sana, lakini kukikosekana kitu kinachoitwa maadili, hakuna kazi. Hivyo vifaa vyote vitafanya kazi bure. Haleluya. Maadili ni msingi wa kanisa. Kwa nini tunarudi kusema maadili ni msingi wa kanisa? Manake ndani ya jamii kuna vitu ambavyo wazazi wamevifanya kuona kwamba ni vya kawaida kwa watoto wao. Yaani imefika mahali ambapo jamii imesahau kuonya pale ambapo inatakiwa kuonya. Wazazi wamesahau kuonya pale ambapo wanatakiwa kuonya. Wameendelea kuchekelea mabaya wakidhani ni upendo kwa watoto. Kumbe wanapoteza maadili. Bado sijasoma andiko. Sikiliza, kwenye mazingira mengi sana ukiona mgeni ameingia ndani ya nyumba, mtoto analilia remote kwenye hiyo nyumba na mgeni ameshaingia, ujue kwenye hiyo nyumba kuna shida ya kitu kinachoitwa maadili. Haleluya.
Amen.
Tatizo watu wanatafuta vitu vikubwa, wanatafuta vitu vya angani, kwamba lazima tuanze na vitu vikubwa. Hapana, usipoanza na kitu kidogo ndani ya nyumba, nataka nikwambie hautaweza kujenga kitu chochote kikubwa katika taifa. Mtu mwingine akasema, ukitaka kujua mtu ana maadili, angalia akipewa nafasi ya kula, ameenda ugenini, anapakua chakula kingi kiasi gani. Nikasema sasa zinategemeana na tumbo lake, inawezekana ana njaa. Akasema hapana. Hauwezi kwenda kwenye sherehe ya watu umealikwa ukajaza sahani mpaka unashikilia na mkono chakula kisimwagike. Alafu bado ukasema sio mtenda dhambi. Kwani dhambi itatokea wapi? Dhambi itatokea pale ambapo maadili yamesahaulika. Haleluya.
Amen.
Maadili mema ni msingi wa kanisa. Maadili mema ni msingi wa kanisa. Kwa nini jamii nyingi sasa hivi zimesahau maadili, badala yake tunachukua vitu vya kuiga? Unaingia ndani ya familia unakuta mtoto akisema sili leo ugali, akisema chipsi, baba anahangaika, mama anahangaika, msichana wa kazi anahangaika, na majirani wanahangaika, wale wanaozunguka hiyo familia. Mtoto amekataa kula ugali, tutapata wapi viazi tumtengenezee chips? Kama havipo ndani ya hiyo nyumba, basi mama atatoka hata kwa jirani, maana ni usiku sasa hawezi kwenda sokoni. Anatoka kwa jirani, aisee, hauna hata viazi vitano, nitakurudishia kesho. Kwa nini? Kwa sababu anamheshimu sana mtoto aliyesema sili ugali, nitakula nini? Chips. Lakini nataka nikwambie hivi, maadili hayo sio msingi wa Mungu. Mungu hakuwapa watoto kuamua. Yeye ndiye aliyeamua, Adamu utakula haya matunda na haya na haya. Hawakujadiliana. Akasema haya hapa nimekuambia usile. Yaani hawakujadiliana. Ni mzazi yupi ambaye anaweza kusema mtoto, ndani leo tumepika ugali na ukila ugali haujawahi kuuma tumbo wala hautakufa, utakula ugali?
Maana ndicho alichotufundisha Mungu. Alipomwambia Adamu, alimwambia utakula matunda haya na haya na haya. Akasema haya hapa usile. Maadili. Mungu alikuwa anaongea na familia ya kwanza. Familia ya kwanza kabisa duniani alikuwa anaongea naye. Ile familia ilipoacha maadili, ikaenda kufungua friji ambayo imeambiwa usifungue kwenye friji leo. Tutafungua friji hili na hili na hili, usifungue. Walipoenda kufungua friji, friji gani? Ya yale matunda ya mti ambao Mungu alisema msile. Amen.
Amen.
Kilichoingia kinaitwa dhambi. Ikatokea neno jipya linaloitwa dhambi. Ikatokea neno lingine jipya linaloitwa mtakufa. Neno kifo halikuwepo wakati Mungu anaumba. Baadaye, kwa sababu ya ukosefu wa maadili, Kaini, watoto wa mtu mmoja, na Habili, mwenzake ametoa vizuri sadaka, imepata kibali mbele za Mungu. Badala na yeye afanye bidii ajifunze kutoa vizuri, anatumia hasira kwenda kumuua ndugu yake. Kwa nini yeye amepata kibali? Maadili yakawa yanatoka. Maadili yalipokuwa yanatoka, ikaingia kitu kinachoitwa dhambi. Haleluya.
Amen.
Maadili yakiwepo kwenye jamii, kila mtu anajua kwamba huyu ni mke wa mtu na sio wa wote, na huyu ni mume wa mtu sio wa wote. Maadili yanasema. Amen.
Amen.
Hauna haja ya kumwambia mtu, oh, Biblia inasema usizini, usiibe. Maadili yakitoka, huyu mtu anaona hivyo vitu ni halali. Maadili yakiwepo ndani ya familia, kanisa limepona. Kwa nini? Maadili ni msingi wa kanisa, kwa sababu ndani ya maadili kuna siri zote za mtu anayeishi vizuri. Wewe unafikiri mwizi anaanzaga kuiba benki? Anaanza kudokoa mboga. Haleluya.
Amen.
Mwizi haanzii benki, anaanzia jikoni kwa mama. Mama akimwona mtoto anadokoa, anasema, yaani wewe, mimi nimekuambia, lakini baba yako akijua atakufanya vibaya. Kwa hiyo mama anaonyesha kwamba yeye kwake lile sio tatizo, lakini ni tatizo kwa nani? Kwa baba. Baadaye mtoto anamuona huyu baba ni dikteta hapa ndani, kwa sababu mama hana shida, nikidokoa hana shida, ila mama anasema baba yako akija atakuchapa. Kwa hiyo mbaya ni baba, sio hii tabia ya kudokoa. Tabia haina shida, ila mbaya ni nani? Ni baba. Anaanza kumuona baba ni mbinafsi, kwamba baba anapenda hizi nyama zote ale mwenyewe. Ndio maana mama anasema usile nyama ya baba, kwa sababu baba akija atakuchapa. Haleluya.
Amen.
Bado ninaongelea maadili yanapoanza kubomoka, yaani kuna vitu vinaanza vidogo vidogo, unaviona vidogo vinakomaa. Paulo, mwambieni Paulo Yesu anarudi. Unaweza ukaja kufungua macho ukakuta Yesu akashaondoa watu. Na sisi saa hiyo unatuona pale juu, hatutakuwa na kamba ya kuambia ese hiyo kamba hapo daka, basi hata tukuvute huku juu. Tutakuwa tunamwimbia mfalme wa wafalme, tutakuwa tunampamba bwana harusi, tunaelea elea tukielekea kwa Baba. Amen.
Amen.
Nataka nikwambie kwa habari ya maadili. Maadili ni kitu ambacho hakinunuliwi wala hakihitajiki kialikwe watu 10. Ni mtu mmoja tu asimame katika ile kweli, akisema hii tabia ni mbaya, aseme ni mbaya asubuhi, aseme ni mbaya mchana, aseme ni mbaya jioni, aseme ni mbaya usiku, mpaka wote kwenye familia wajue kwamba hii tabia ni mbaya. Haleluya.
Amen.
Najiuliza siku moja nikiwa nahubiri pale Moshono stand, nikawaambia ninyi watu wa Moshono mniambie hapa wote tuliokuwepo pale Moshono na wale waliokuwa wanatusikiliza, karibia 98% ya watu waliokuwa pale wote wanaingia kwenye nyumba za ibada. Mimi sitaki kujua dhehebu wala dini, lakini wote wanaingia kwenye nyumba za nini? Za ibada. Nikaambia kama ni kweli mnakoenda kwenye nyumba za ibada kuna kitu mnapokea kwenye roho zenu, hebu dondosha 10,000 yako hapo chini, alafu jifanye uioni. Nenda hata hatua 10 urudi uone kama kuna mtu anasema nimekuokotea pesa yako. Watu wakacheka, hiyo haiwezekani. Sasa kama tunaenda kanisani, basi hawa viongozi wa nyumba za ibada wanafanya kazi bure. Inawezekana pesa unaona kwamba huku uchagani bwana, Wachaga wengi wanapenda pesa. Sawa, nakubali. Ukidondosha simu yako kanisani au kwenye kumbi za maombi, Asilimia kubwa wengi wamepoteza simu kwenye maeneo yao na hawakupata tena. Mimi hapa ndani sitaficha. Hapa ndani? Hapa kanisani, hata kama tukijaa 100, mimi sitaficha simu, wala sitamruhusu mtu yeyote afiche pochi wala afiche fedha. Ninakuambia kuna siku Mungu atatudhihirishia wazi kwamba alikataa na hakubadilisha kauli. Mungu akisema mara moja amesema. Maadili ya Mungu ndani ya familia yake. Haleluya. Ndani ya familia ya Mungu kukapatikana maadili mazuri. Maadili yale yalipoanza kupuuzwa, kikaingia kitu kinachoitwa dhambi. Likafunguliwa lango jipya linaloitwa dhambi. Lango la dhambi likazaa sheria. Kuzaa kwake sheria likazaa mauti. Uzima ukaendelea kupungua. Nikawaambia watu tena siku hiyo nahubiri pale Moshono, nikawaambia kwa nini kila mtu kwenye nyumba yake akitaka kuhamia kwenye nyumba anawaza kwanza anunue kufuli? Kwa nini? Wote si tunasali, hata wanaotusikiliza huko sasa hivi wanasali. Waulize kwa nini wanafunga nyumba zao na wanazungukwa na watu wote wanaosali na wametoka kanisani. Kinachokosekana kwenye familia cha kwanza ni maadili. Sio dhambi, ni maadili. Sio katazo la Biblia. Katazo la Biblia ni matokeo ya kukosekana kwa maadili. Haleluya. Maanake kungekuwa na utiifu wa kutosha, kwamba familia ina heshima ya kutosha. Mtoto akiona fedha mezani, hata kama ni 200, ni 500, ni 1000, anaitunza. Huyu mtoto akienda kwa jirani atafanya hivyo hivyo. Huyu mtoto akienda kazini kwake atafanya hivyo hivyo. Lakini mama ukisema huyu mtoto sio mwizi, ila anachukuaga tu 200, 500. Yaani sio mwizi, yeye anachukua tu hela ndogo ndogo. Nataka nikwambie tabia yoyote inakuwa. Amen. Tabia yoyote inakuwa. Yule mtoto atakulia uharibifu. Vista, hiyo staili ni ya watu wanaolala. Kaa kama umekaa kanisani. Haleluya. Ni lazima ukubali unapokuwa kanisani ujifunze. Na hasa katika makanisa ambayo yanahubiri kweli kama hapa. Sisi tunahubiri kweli na hatutaificha kweli. Tutakwambia kweli kwamba hapa umepoteza maadili, ukikasirika sawa, ukifurahi sawa, lakini tutakwambia haya sio maadili. Na Biblia inasema wazi. Ndani ya maadili ya mazuri ya mwana wa Mungu, ndani yake kuna ushindi na zaidi ya ushindi ndani ya maadili. Ndani ya kukosekana maadili ndiko kunakoanza kuzaliwa kitu kinachoitwa uharibifu. Yaani mpaka mtu akaiba vitu vya jirani yake, akaona haitoshi, akajifunza mpaka kuiba watu. Jaribu kufikiri, mwaka jana tu hapa Tanzania watoto walikuwa wanapotea. Yaani fikiria watu wameibiana pesa mpaka wameona haitoshi, wameanza kuibiana mpaka watoto. Nini kilichoanza? Ni maadili ndani ya familia. Haleluya. Wewe usihangaika na amri inayosema usiue. Mpaka mtu afikie kuua ni hatua. Ni kwamba alianza tuition huku ndogo ndogo, akahitimu chuo cha uharibifu. Alipohitimu chuo cha uharibifu, anapofikia hatua ya kushika kisu na kwenda kutoa uhai wa mtu au panga, ni kwamba ameshahitimu mafunzo ya uharibifu chini ya ukosefu wa maadili. Kanisa linapata shida. Kanisa linateseka. Kwa nini kanisa linateseka? Kwa sababu familia hazikucheza nafasi yake sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wewe jitetee tu kwamba haina shida. Mimi nina hasira sana, ndio maana nimefanya hivi kwa sababu ya hasira. Lakini nataka nikwambie hivi, Biblia ni ile ile iliyosema hasira hukaa kifuani kwa mpumbavu. Nikamsikia mama mmoja mzuri sana. Inawezekana wakati ule sikumuelewa, lakini sasa hivi namuelewa vizuri. Sikiliza we mama uliyeko hapa, na we mama unayesikia sauti hii, na wewe baba unayesikia sauti hii, inawezekana itamgusa na baba pia, lakini niliyemsikia ni mwanamke, ni mama. Yule mama nikamsikia anawaambia watoto wake, nimetenga chakula hicho kwa ajili ya mume wangu, ninaomba sana, na akija hapa asifanye kazi yoyote, hizi kazi zote mzifanye. Ni mtu nilikuwa namsikia akiongea wazi kabisa. Mtoto mmoja sio alimjibu nini, sikusikia lile neno la mtoto.
Yule mama akasema njoo, njoo, njoo. Naona wewe unataka kuniacha mjane. Maana wewe utaolewa, utakuwa na kwako. Alafu mimi nije nibaki mjane. Utanilisha wewe? Mama nimekuja kugundua alikuwa na akili sana. Anasema wewe utaolewa wewe. Mimi utaniacha mjane. Kwa hiyo mimi nitabaki nateseka, wewe utakuwa unakula maisha kwako na mume wako. Mwache mume wangu, kwanza amechoka. Yaani anamlinda mume wake kwa kiwango ambacho anatazama mbele yake, anaona siku atakapokuwa mjane, sio wote watakuwa wajane. Sio yeye na watoto watakuwa wajane. Watoto wa kiume wataoa, watoto wa kike wataolewa, yeye ndiye atakayebaki mjane. Unataka kuniambia nini? Alikuwa anafundisha maadili kwamba jali nafasi yako katika familia. Hebu kufikiri, kuna mama anaweza karudi, anaona mume wake ametoka asubuhi anarudi jioni, anawaambia watoto kuleni haraka haraka, anakuja huyo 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 huyo, anakuja, kuleni haraka haraka mshibe, maana huyu ni mkatili sana. Anasahau kwamba kabla hawajatokea watoto walikuwa ni watu wawili. Ndani yao Mungu alisema nao habari ya maadili. Walipofunga ndoa kanisani, Mungu alitoa sheria akawaambia wawili kwamba pendaneni wawili. Alipowaambia wawili, Mungu akawabariki kupata watoto. Watoto wale wakawa ni matokeo. Ilitakiwa wao ndio wawafundishe watoto habari ya maadili mema, ili na wao watoto wakafundishe watoto wa watoto wao. Wanapokata ule mnyororo wa mafundisho na maonyo, wakikata wawili hawa wanasababisha uharibifu. Maana mtoto wa kike atatoka na tabia ile ile ya mama, kwamba mama alikuwa anatufichia chakula baba asikione. Haleluya.
Amen.
Mtu mwingine akasema wanaume wanakufa haraka. Yapo mengi, kwa sababu akisema apike anaona aibu. Akileta nyumbani chakula anasema huyu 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 wanakula haraka haraka. Haleluya. Lakini sina shida na chakula, sina shida kabisa, acha wale washibe. Nina shida na swala linaloitwa maadili. Unapanda mbegu gani kwa huyu mtoto juu ya hiki unachomfundisha? Haleluya.
Amen.
Okay, nyama hata kama ni kilo 10 kuleni mshibe, jaza tumbo. Unapanda nini? Usifikirie nyama, nyama zina mwisho. Ndani ya huyu mtoto amepanda mbegu gani ambayo akienda sehemu nyingine atasema alijifunza nini kwako kama mama au kama baba au kama mzazi au kama shangazi au kama wewe unayempenda sana mtoto. Utaishi naye miaka mingapi nyumbani mwako? Kuna siku atakwenda kukaa peke yake, kuna siku atakwenda kuanzisha familia. Ndani ya ile familia watahitaji kumtumikia Mungu. Umeshafundisha wezi na majambazi. Maadili. Haleluya.
Amen.
Maadili ni msingi wa kanisa. Maadili ni msingi wa kanisa. Niliwahi kushiriki wakati fulani kwenye usuluhishi. Nikashiriki usuluhishi. Usuluhishi huu ulinifundisha jambo kubwa sana. Ilikuwa ni mgogoro wa ndoa wa watu. Wakawa wanalumbana sana, lakini nikasikia neno moja zuri anatamka baba. Ananiambia nilikuwa kwenye kikao cha kanisa, kanisani kulikuwa na mgogoro wa fedha. Nikawaza mbali sana. Nikasema yani watu wamefika mahali ambapo wanaenda kukaa kanisani kujadili mgogoro wa fedha ndani ya nyumba ya Mungu. Manake hii migogoro ilianza ndani ya familia. Haikusuluhishwa, haikupata jawabu ndani ya familia. Walipozoea hivyo watu wakatoka, wakaenda hata kwenye nyumba za Mungu, wakataka kuishi tabia zile zile walizozoea ndani ya nyumba zao. Maana walizoea udokozi ndani ya nyumba zao, wakaenda wakadokoa ndani ya nyumba ya Mungu. Nasema wajuaje? Kwa sababu hawawezi kuanza ghafla. Maadili. Wakorinto wa kwanza. Twende Wakorinto wa kwanza tusome hili neno. Wakorinto wa kwanza ule mlango wa 6. Huo mlango wa 6 wote ukiusoma utapata kitu kikubwa sana. Kwa habari ya maadili yalikoanzia, yalipopotea maadili, nini kilifuata? Haleluya. Ninakwambia hivi, matokeo ya dhambi ni kukosekana kwa maadili katika jamii. Usihangaike na lango linaloitwa dhambi. Amen. Na watangulia kusoma Wakorinto wa kwanza mlango wa 6. Nianze ule mstari wa kwanza, japo mistari yangu ya msingi Ni mstari wa 12, ule wa 9 na wa 11, tuseme wa 9 hadi wa 15. Lakini naanza hapa mwanzo, nasema je, mtu wa kwenu akiwa ana dawa juu ya mwenzake athubutu kushitaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Dawa ni mashtaka. Mtu wa kwenu, mtu wa familia yenu kabisa, wa nyumbani, akiwa anashtaka na ndugu yake, je, anaweza kwenda kumshtaki kwa familia ya jirani? Anaweza kumshtaki kwa watu wasio haki? Anaweza kumshtaki kwa wambea? Anaweza kumshtaki kwa wasengenyaji, hata waita wa wenzake wa familia moja? Tazama familia ya Kristo, kanisa. Je, mtu wa kanisani kwenu akiwa na lalamiko juu ya mwenzake wa kanisani, anaweza kwenda kuwashtakia watu wasiomwabudu Mungu? Haleluya.
Amen.
Maadili yanamruhusu? Je, ni haki? Je, ukiwa na mgogoro ndani ya nyumba yako unaweza kuupeleka kwenye baraza la wasengenyaji? Ni maadili? Maana tukitumia neno dhambi wanasema neno dhambi dhambi kila saa. Wachungaji wanahubiri dhambi dhambi. Sasa twende kwenye maadili. Je, ni sawa? Haleluya.
Amen.
Nasikia majibu yakisema hapana. Au hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Hamjui? Hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Haleluya. Unajua umepewa mamlaka makubwa sana. Hivi sijui mwinjilisti kama unajua. Yaani unaulizwa hivi, au hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Hamjui hilo? Mbona tukiwahukumu mnashangaa? Tunayo mamlaka katika Kristo Yesu. Tukiwaambia hii ni baya, litabaki kuwa baya. Tukiwaambia hii ni nzuri, itabaki kuwa nzuri, kwa sababu ndani yetu tumefundishwa maadili ambayo Yesu Kristo ni msingi wa maadili bora. Yeye mwenyewe hakujifunza uharibifu, hakujifunza dhambi, alijifunza tabia njema inayoleta utauwa. Anasema hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukaa hukumuni? Je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Kataa hukumu zilizo ndogo. Mstari wa 3. Hamjui ya kuwa mtahukumu malaika? Basi zaidi sana mambo ya maisha haya, si zaidi sana mambo ya maisha haya. Kumbe ukiwa mtakatifu una mamlaka. Malaika unaowaamuru, malaika njoni mfanye hili. Malaika ni watumishi wanaowatumikia wanadamu. Amen. Nikasikia mtu mmoja anasema dini fulani hivi watu wanamiliki kitu kinachoitwa majini. Yaani mtu ili aonekane ni mkuu sana, ni mheshimiwa sana, ni tajiri sana, anamiliki majini. Kwa hiyo tafsiri ya majini, ukitaja jini kwa Mkristo anaona ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Kumbe jini ni malaika walioasi. Amen.
Amen.
Jini ni malaika walioasi wakatupwa kuzimu, ndio wanaoitwa majini. Haya majini sasa, sisi tunao malaika watakatifu ambao sisi tunawamiliki kama wao wanavyomiliki majini, yani malaika walioasi. Sisi tunao malaika watakatifu ambao ni sehemu ya familia yetu. Wao kazi yao ni kutufundisha maadili na kutusaidia kuyatenda yaliyo mema. Kwa hiyo tuna mamlaka sasa ya kuhukumu majini, mapepo. Kwa nini? Kwa sababu hayo majini ni malaika, ni malaika walioasi. Tuna mamlaka ya kuwahukumu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini ili upate mamlaka hayo ni lazima uwe na maadili. Ukiwa mdokozi, hapana. Majini yatakwambia mbona na wewe una tabia zetu. Haleluya.
Amen.
Sikia mstari wa 4. Basi mkiwa na mahali panapohukumiwa mambo ya maisha haya, mwawaweka kuwa waamuzi hao waliohesabiwa ya kuwa si kitu, wale waliohesabiwa kuwa si kitu, wasio na maadili, wasio na tabia njema, na wale waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa. Kanisa linatajwa sasa. Nimesema maadili ni msingi wa kanisa. Kwa nini mwaweke juu wale ambao wamehesabiwa kuwa si kitu katika kanisa?
Waliomkataa Mungu, maana yake waliomkataa Mungu, waliokataa njia za Mungu. Kwa nini muwape kipaumbele waliokataa njia za Mungu, waliokataa kufuata njia ya haki? Haleluya. Mstari wa 5. Nasema hayo nipate kuwatahayarisha. Je, ndivyo kwamba kwenu hakuna hata mtu mmoja mwenye hekima awezaye kukata maneno ya ndugu zake? Hakuna. Kwa nini familia ikose mtu wa ushauri? Nashukuru tuko kwenye jamii ambayo wazee wanajua. Kwenye jamii hii ya Waarusha na Wachaga na Masai kuna watu wanaoitwa wazee wa boma. Biblia inasema, je, kwenu hakuna mtu wa kukata hayo mashauri? Kuna kesi ambazo zikishindikana mahakamani zinazohusu masuala ya familia, wanarudishwa, wanaambia rudini mkayamalize kwenye familia. Kwa nini wakayamalize kwenye familia? Kwa sababu msingi wa maadili unaanzia kwenye familia na msingi wa uharibifu unaanzia kwenye familia. Haleluya.
Amen.
Jifunze kukaa katika msingi unaompendeza Mungu. Mstari wa 6. Bali mwashtakiana ndugu kwa ndugu, tena mbele yao wasioamini. Mwashtakiana ndugu kwa ndugu, tena mbele yao wasioamini. Manake mnamkana Yesu kwamba Yesu hawezi, ngoja tukawaalike watu wa mataifa, ngoja nikakufungie kibwebwe. Mwingine anasema ngoja nikakukusanyie nyomi, akusanye watu wakuseme. Biblia inakataa kwamba hayo sio maadili ya Mkristo. Amen.
Amen.
Mstari wa 7, basi imekuwa upungufu kwenu kabisa, imekuwa upungufu kwenu kabisa kwamba mnashtakiana ninyi kwa ninyi. Maana si afadhali kulaumiwa? Maana si afadhali kunyang'anywa mali zenu? Si afadhali kuliko kuyapeleka yale mashauri mbele ya waharibifu, kuliko kuyapeleka yale mashauri mbele ya wasio haki, kuliko kuyapeleka yale mashauri kwa watu wa ulimwengu ambao hawajui thamani ya huyu Kristo ambaye alitununua kwa damu yake. Nitaruka na kwenda mstari wa 11. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii. Hapana, naomba nirudi mstari wa 9. Tutaacha kitu cha muhimu. Mstari wa 9 anasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabuduo sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala walevi, wala watamanio, wala walevi. Walevi ameirudia mara mbili, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu wetu. Haleluya.
Amen.
Anakumbusha kwamba usione kwamba tamko la kusema kwamba wizi, uzinzi, uasherati, uuaji ni kubwa. Anatukumbusha kwamba msingi wa uharibifu umeanzia chini kwenye ukosefu wa maadili. Wewe ukiona mwanamke anatukana au mwanaume anatukana barabarani, usipate shida sana ukajua amejifunza barabarani. Barabarani ameenda kutoa matokeo ya cheti alichojifunza. Haleluya.
Amen.
Amehitimu chuo huyo, chuo cha matusi. Kuna mahali alijifunza. Alipojifunza alitoka akiwa amejaa. Kimtokacho mtu ni kile kinachoujaza moyo wake, kinachojaza nafsi yake, ndicho kinachomtoka nje. Ndio Mungu anatuambia leo hii, ninyi pia mlikuwa hivyo mkatakaswa. Kumbe kazi ya maana sana mbele ya Yesu Kristo ni kutakaswa. Kazi ya maana sana ndani ya Mungu ni kutakaswa. Kazi ya maana sana kwenye haya maisha ni kutakaswa. Na kutakaswa kunaambatana pamoja na kuambiwa enenda zako usitende dhambi tena. Haleluya.
Amen.
Takaswa. Kutakaswa kunaambatana na kuambiwa iliyo kweli ya Mungu. Vista, simama juu. Haleluya.
Amen.
Paulo, simama juu.
Ni majasiri wa Kristo, waache wasimame, waimarishe lindo. Amen.
Amen.
Neno la Mungu linatuambia kwamba haya matendo yote haya, matendo ambayo sasa hivi yanahesabiwa kama jicho, yanatazama kama jicho. Haya matendo ambayo kila mmoja anayatazama anaona ndio uharibifu mkubwa kuliko wote. Haya matendo ambayo kila mtu anapigia jicho. Biblia inatuambia kwamba haya matendo ni matokeo. Ukiona mtu amefikia kwenye hayo matendo ya uharibifu, ya wizi, ya uasherati, ya ulevi, kuna mahali alianzia. Sikiliza, somo letu linasema maadili ni msingi wa kanisa. Maadili bora ni msingi wa kanisa. Ndani ya kanisa hakuna pombe. Huyu mtoto amejifunzia wapi pombe? Lazima kuna mahali alikuwa anatumwa na mzazi au alikuwa anatumwa na jirani. Kwa sababu maadili hayakuwepo, alipata nafasi ya kuonja. Alipoonja akazoea. Huyu mtoto anayevuta sigara, sasa hivi wapo vijana wa miaka 15, 16 wanavuta sigara. Wamejifunza wapi? Wamejifunza kwenye familia ambazo maadili hayapo. Matokeo yake kanisa linabeba mzigo wa kuonya na kukemea. Haleluya.
Amen.
Na sisi kama watumishi wa Mungu hataacha kukemea uharibifu. Tutakemea tu kwa sababu ndani ya jamii, jamii imesahau wajibu wake. Jaribu kufikiri. Maadili mengine ni ya kawaida sana katika jamii zetu. Unaweza kukuta binti mpya kabisa, binti mdogo, hajazeeka bado, anajua majungu mpaka mtaa wa saba. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya familia hana muda wa kusoma neno, hana hata muda wa kukaa asugue miguu. Siku moja nikamwambia mtu, yaani unashangaa mtu miguu imepasuka. Wanaita Makenya. Anaenda mtaa huu anapeleka umbea, anaenda mtaa huu, yaani huo muda wote haoni kama ni muda wa faida kuweza kutengeneza mwili wake, kuweza kujisafi na kujifanya ang'are apendeze. Hilo tu hajaona, ndani yake hakuna maadili. Hakuambiwa kwamba wewe haya mambo hayakuhusu. Hakuambiwa kwamba acha. Hakuambiwa. Wazazi waliogopa kukemea. Na wazazi wanaoogopa kukemea watoto wametufikisha kwenye hatari kubwa. Na wewe kama hukukemewa na mzazi wako, unatakiwa utambue kwamba umekosa kitu cha faida sana. Kwa sababu kitu cha maana ni kukemewa kwamba acha, acha udokozi, acha wizi kwenye familia, acha matusi kwenye familia. Unasema ni watoto wanacheza. Unasikia kabisa watoto wanatamka maneno mabaya, matusi, maneno mazito wakiwa wenyewe, unasema wanacheza. Nataka nikwambie wako tuition, wanajifunza. Wakishakomaa, wakihitimu hiyo tuition, watakuja kwako mwenyewe, watakutukana. Haleluya.
Amen.
Biblia imesema watukanaji na wasengenyaji mahali pao ni kwenye lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Sijui kama utapata nafasi ya kujitetea. Inawezekana kuna vitu tumehalalisha. Umeona ni halali. Neno la Mungu katika mstari wa 12 anasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vinavyofaa. Si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Ni kweli kabisa. Nasema haina shida. Hivi vitu ni halali, hivi vitu havina shida. Watu wamehalalisha, mpaka dini zimehalalisha ulevi. Wanasema ni halali, lakini kwangu mimi kama mtu wa Mungu, kwangu mimi kama Mkristo, si vitu vyote ni haki kwangu, si vitu vyote vifaavyo. Haleluya. Kwa nini havinifai? Kwa sababu mimi ni mfalme, mimi ni mwana wa aliye juu, mimi najitambua nafasi yangu, mimi natambua cheo changu kwamba mimi nitahukumu ulimwengu, mimi natambua cheo changu kwamba mimi nitahukumu malaika. Kwa hiyo maana yake sitaushiriki uharibifu, kwa sababu si sehemu yao. Mimi ninapaswa kukemea kwamba huu ni uovu, acha. Haleluya. Mstari wa 13. Watu wengi wanakula na kunywa, lakini sikiliza mstari huu unasema hivi. Inawezekana ukupata huu ufunuo. Anasema vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula, lakini Mungu atavitowesha vyote viwili, tumbo na vyakula. Ha. Ni kweli kabisa, unajiruhusu kutia chochote mwilini mwako ni sawa. Vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa chakula, lakini Biblia yangu inamalizia vizuri, inasema kwamba Mungu atavitowesha vyote. Nimekuambia kuna watoto ambao ni walafi kweli kweli.
Naposema watoto simaanishi umri. Kuna mtu ambaye ni mtu mkubwa kabisa, mtu mzima. Nenda kwenye maharusi ukaone kwenye buffet, yaani mtu mpaka anaganda pale kwenye nyama. Ongeza kidogo, ongeza, ongeza kidogo. Ambia sasa wengine watakosa, ongeza kidogo. Haleluya. Na nikwambie ule ni uharibifu ambao ulianzia kwenye ukosefu wa maadili. Na alipokosa maadili amedhalilisha mpaka watumishi wa Mungu. Kanisa limekosa heshima. Kwa sababu gani? Ndani yake hakuna maadili. Watu wakitaka kutolea mfano wanamtolea yeye mfano. Wanasema yule si unamuona tabia zake. Wanazitaja tabia mbaya mbaya. Yaani yeye amekuwa ni wa mfano. Lakini mtu huyo huyo ukimkuta amesimama kwenye nyumba ya ibada anacheza step zote. Kwa nini? Kanisa linaumia. Haleluya.
Amen.
Kanisa linaumia. Usione vitu vidogo unasema ni kidogo tu. Yaani chakula tu, haina shida bwana. Nikaenda mahali fulani nilisikitika sana. Ilikuwa ni sherehe, nikawa mwenyekiti wa kitengo cha vinywaji. Unajua tunafunga shughuli, chupa hamna. Chupa hamna, zimefeli. Tukatafuta basi zilizovunjika, hamna. Tunafahamu chupa. Chupa hii ya soda, chupa hamna. Zimepotea kwenye sherehe. Sherehe ya Wakristo. Haleluya, Mungu atusaidie. Maadili ni msingi wa kanisa. Maadili ni msingi wa kanisa. Yaani kwenye sherehe ambayo inahusu Wakristo, watu wanaomcha Mungu, chupa za soda zinapotea. Zinapoteaje? Zinapoteaje? Zinatembea. Maana yake kuna mtu ambaye anaenda kwenye sherehe na kipochi ili akafanye wizi. Yaani hiyo ni jambazi, ni tapeli moja hivi la hatari. Haleluya.
Amen.
Hayo mambo hayakemewi na inawezekana hawapendi watu kusikia. Yaani wewe peleka hata Malta, hizi Malta Guinness, vile vinywaji vya kubeba. Kenda kwenye sherehe, unakuta vinatoweka tu pa pa pa. Watu wanapigana pasi. Basi jamani, tuhesabu makopo kwamba tulikuwa na Malta labda pisi 100, tuhesabu zile chupa ambazo zimeshanywewa kama zinafanana ziko 100. Je, tutapata kweli mwenyekiti wangu? Hamna. Zinaenda wapi? Kwenye pochi. Hawa watu si hawa wanaoenda kanisani. Je, nani alikwambia wizi mdogo na wizi mkubwa? Biblia inasema wizi. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ulafi. Inaonya. Watu wamekazana, wanatafuta dhambi fulani, wanaita kubwa, wanaitafuta hiyo dhambi, wanaipa umbo kwamba dhambi fulani tu ndio mbaya sana, lakini wameishi kwenye dhambi na uharibifu mkubwa, wameishi kwenye dhambi na uharibifu wa kutisha, lakini wanatafuta dhambi fulani. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya familia walikosa maadili. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, tukubali kufundisha maadili. Tufundishe maadili kwetu nyumbani, tufundishe maadili kwa wanaotuzunguka, tufundishe maadili kanisani, kwa sababu hakutakuwa na haja ya kuhubiri dhambi kama maadili yakikaa sawa. Utahubiri dhambi ya wizi ya nini kama watoto wako sio wezi? Hapa ndani si hatuna wezi, si ndio eh? Hapa kanisani si hatuna wezi. Hakuna siku ambayo tumeficha kitu. Hatuna mwizi hata huyu mmoja. Kuna saa tunatakiwa tu tufundishane neema za Mungu na baraka za Mungu. Tufundishe watu habari ya kumjua Mungu na faida zake, kwa sababu hatuna mwizi. Hatuna hata haja ya kuhubiri kuhusu mwizi. Udokozi hatuna, masengenyo hatuna msengenyaji hapa kanisani. Kwa hiyo kuna saa sisi hatutakuwa na haja ya kuhubiri masengenyo ya nini? Eti mwinjilisti. Ya nini? Kwa sababu watu wamepona, wamevuka kwenye hilo eneo. Unasema hiyo ni dhambi ya uzinzi. Sisi hapa ndani hatuna mzinzi. Wamejawa na maadili. Wamejawa na maadili yanayomwambia mtu kwamba hiki kitu ni kibaya. Kwa hiyo ameshajua na anaishi hivyo. Kuna haja gani ya kuandaa somo la kuhubiri kuhusu wizi, kuhusu uzinzi, kuhusu ulevi? Hapa ndani hakuna mlevi. Haleluya. Kwa hiyo kumbe maadili yakikamilika, kuna dhambi zinatoka. Maadili yakipotea, kuna dhambi zinakuja. Kutaka jamaa kanazunguka huko nyuma ya choo, kanavuta sigara, kanapangusa midomo, kanarudi kanatafuna babrish, kanaingia kanisani. Unasema hawa watu ni watu gani? Nakwambia hayo mambo mimi nimeyaona kwenye madhehebu ya watu huko. Yaani mtu anatoka kanisani, anakunja kona nyuma ya nyumba, anavuta kasigara, sijui ni sigara, sijui ni bangi, mimi sijui. Anarudi anatafuna babrish, anaingia kanisani. Unahubiri nini sasa?
Tuna haja gani ya kuwahubiria watu wa namna hiyo? Maana hao tayari ni waharibifu, wanaharibu wengine. Lakini ashukuriwe Yesu mwenye huruma na upendo. Yeye akasema viacheni vyote vikue pamoja, ngano na magugu. Bwana wa mavuno atakaporudi atakuja kuchomoa ngano, ataiweka pembeni, atachomoa magugu, atayachoma motoni. Na sisi kazi yetu ni kuyaambia magugu, wewe uliye gugu, tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Haleluya. Wako wengi wanaotuzunguka, wako wengi. Siku moja kuna mtumishi wa Mungu akawa ananiambia, anasema hivi, kanisani kwenu pale tunaweza kuweka vitu vya maana, pana usalama. Nikamwambia wewe unawezaje kuniambia hivyo? Unawezaje kuniuliza swali la kitoto hivyo kwamba kanisani pana usalama? Yaani kwa Mungu. Yaani Mungu naye Mungu anatakiwa afiche vitu vyake. Yaani naye Mungu anatakiwa afiche vitu vyake. Naye anaogopa kuibiwa. Haleluya. Na nikwambie hivi, watu wamefika mahali wanavunja mpaka makanisani. Kuna kanisa lilivunjwa, nadhani ilikuwa ni Mwanza mwaka jana mwaka juzi. Likavunjwa mpaka wakavunja vunja vyombo vile vya sakramenti. Kanisa Katoliki. Nikajiuliza, yaani watu wamekosa maadili kiasi hicho. Hatuna haja ya kuhubiri neno dhambi. Neno dhambi, nimekwambia, neno dhambi ni matokeo ya ukosefu wa maadili. Ndipo likazaliwa neno dhambi. Maana hata pale Eden Mungu hakuwa na neno dhambi, alikuwa na neno maadili. Fanyeni hivi, wape majina wanyama. Adamu akawapa majina, akawaambia hivi, hawa wanyama wote mtawatawala, mkitamani nyama mtachinja, mtakula. Fikiria, Adamu alikuwa anakamata mnyama kama anavyokamata kuku, anamchinja tu mnyama hata amsumbui, kwa sababu ilikuwa ni makubaliano chini ya maadili ya Mungu. Yaani hata akitamani kula ng'ombe, unajiuliza Adamu alikuwa anachinjaje yeye tu na mke wake, analiangushaje ile ng'ombe? Walikuwa wamekubaliana. Anamuombea yule ng'ombe, anaweka tu mkono hivi, Baba Mungu nakushukuru kwa ajili ya mnyama huyu, naomba awe kitoweo changu leo. Anamchinja ng'ombe, anakubali. Ni makubaliano chini ya maadili. Matunda alikuwa anachumaje juu wakati hakuwa na ngazi? Yalikuwa ni makubaliano kwamba matunda yakiiva, alikuwa na namna yake nzuri ya kula. Alikuwa anapika pikaje? Mbona hakuwa na kiwanda cha mafuta? Yalikuwa ni makubaliano. Angeweza kusema tu hizi mboga ninaamuru mafuta yawepo kwenye hizi mboga, na mafuta yakawepo, kwa sababu yalikuwa ni makubaliano. Lakini maadili yalipotoka, kila kitu kikaja kwa jasho. Haleluya. Kikaja kwa jasho na hukumu zikawepo, na maneno mabaya yakaja, maneno mabaya ya aibu. Hakukuwa na kitu kinachoitwa tusi. Alikuwepo. Tusi unatoa wapi sasa? Utamtukana nani sasa? Wote mna maadili. Hapa ndani hakuna mtu anayetukana, si ndio? Kwa sababu tuko ndani ya nyumba moja ya Kristo na tuna maadili. Lakini nenda hapo, fika tu hapo, hata hapo stendi. Fika kwenye nyumba za starehe hapo, utasikia maneno ya kwenye nguo yanavyotamkwa. Kawaida kabisa. Nini kimetokea? Ni wahubiri hawajahubiri? Hapana, ni maadili yamepotea. Haleluya. Maadili ni kitu cha msingi sana. Maadili ni kitu cha msingi mno. Mtoto anafikia mahali anamtukana mzazi, anatamani hata kumuua mzazi. Ni nini shida? Ni maadili hamna. Mtoto anabishania shamba, anabishania mifugo, anabishania migogoro mikubwa isiyokuwa na maana. Kwa nini? Maadili yametoka. Sehemu ya maadili pamewekwa uharibifu. Naye Mungu anasema, angalieni mtavuna mlichopanda. Tavuna ulichopanda. Mshahara wa dhambi ni mauti, haijabadilika. Mshahara wa dhambi ni mauti na itabaki kuwa mauti. Katika jina la Yesu ninaomba Mungu atusaidie kuishi katika maadili ya Kikristo. Kutokunywa pombe sio swala la amri, wala sio swala la kifungo, wala sio swala la sheria, ni swala la maadili. Mungu anasema nini? Maadili. Seme eti kwenye katiba hakuna kifungu kinachosema usinywe pombe. Wewe inakuhusu nini? Katiba haijaandika. Katiba haina dini. Maadili yako yanasema nini? Haleluya.
Amen.
Maadili ni msingi wa maendeleo ya kanisa na ni msingi wa amani katika jamii na ni msingi wa ushindi katika familia. Kila mmoja wetu ajue kwamba ana nafasi ya kuonya. Onya tu, hata kama ni rafiki yako, akizingua mwambie umezingua, usimpambe.
Na ukinikuta namkemea Paulo, na wewe mkemee, usimwambie mchungaji bwana ni mkali. Hapana, unahalalisha kwamba kila anachofanya kwangu ndio kibaya, kwako wewe sio kibaya. Hapana. Ukimkuta mtoto wa jirani yako anafanya kitu kibaya, mwambie hiki ni kibaya. Hata kama mzazi wake atakuchukia ni kwa muda tu. Baada ya muda ataona matunda ya kile anachokitetea. Haleluya. Maadili ni msingi wa kanisa lililo bora. Maadili ni msingi wa kanisa lililo bora. Maadili mema ni msingi wa kanisa lililo bora. Hivyo ndugu yangu, jitahidi sana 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 kuyaishi maadili ya Kristo. Maana ndani ya maadili ya Kristo hakuna mzigo, hakuna kitu kinachoitwa faini, hakuna kitu kinachoitwa kifungo, hakuna kitu kinachoitwa mateso kwenye maadili. Mnakaa tu kwa upendo. Tulijifunza zamani tukiwa wadogo, sisi tulikuwa na yale maadili ambayo tulifundishwa na wazazi wetu. Hata nyama zikipikwa kwenye chungu, kuku amechinjwa siku hiyo, kuna nyama tulikuwa hatuambiwi, unawezaje kubeba paja kubwa namna hii kama hii maiki? Mtoto tulikuwa hatubebi paja la kuku kubwa hivi, hatubebi. Sio kwamba mama amesema usile, ni maadili. Wala baba hajakataza. Wenyewe tutasikia ase, hiyo nyama ya baba, hiyo nyama ya mama. Baadaye anakuja mama, anakuta mchuzi umeisha na viungo vimeisha, nyama zimebaki pale kubwa kubwa kwenye chungu. Anasema njooni wanangu, anakatakata zile nyama anatupatia. Kumbe sio kwamba tulijinyima, ila tulijiwekea akiba wenyewe. Amen. Amen. Ndio maadili. Acha nikupe mfano huu wa mwisho. Ndani ya nyumba za ibada, watu wenye hekima wanajua kwamba kile kiti pale ni cha wazee wa kanisa, kile kiti pale ni cha mchungaji au cha wachungaji. Lakini si kwamba kile kiti kinatofautiana vingine. Kwa hiyo kila mtu atang'ang'aniana kakae. Hapana, ni maadili. Haleluya. Kuna mahali utaona mtu anatoka huko alikotoka, akifika madhabahuni anapiga magoti, anamshukuru Mungu, au anavua viatu namna hii, anapanda madhabahuni, anamshukuru Mungu. Kwa nini? Nani amemwambia avue? Kwa sababu ni nidhamu ndani ya nyumba ya Mungu, maadili. Lakini mtoto aliyekosa maadili utamuona huko, hata angetoka na tope anapanda. Sana sana anaangalia mchungaji atasema nini. Sio kazi ya mchungaji. Maadili, kujua hapa kuna watu wamesafisha na ni nyumba ya Mungu na ni mahali patakatifu, ni paheshimu, hilo tu. Amen. Lakini je, utamfokea huyo mtu kama nyumbani kwao anaingia na tope? Maadili ni msingi ambao unajenga kanisa. Haleluya. Hey, maadili ni msingi unaojenga kanisa. Na ili kanisa lipone, tunahitaji kuwa na watu ambao wanajua maana ya neno maadili kutoka moyoni mwao. Ndani ya neno maadili, dhambi zote zote unazozijua zote hazina nafasi. Ndani ya maadili hakuna unaoitwa uharibifu wala uhalifu. Nimesema ndani ya maadili gereza halina kazi, halina kazi kabisa. Kuna mtu anayejua maana ya samahani na kuna mtu anayejua maana ya asante. Kuna mtu anayejua maana ya naomba, sio nipe, anasema ninaomba. Kuna mtu anayejua maana ya kunyimwa na anayejua maana ya kupewa. Akinyimwa anashukuru, akipewa anashukuru. Ni maadili. Utaona kazi ndani ya nyumba za Mungu inakuwa nyepesi, kwa sababu ndani ya kanisa tunategemea kanisa la kwanza ambalo ni familia. Na Mungu awabariki kwa kulisikia neno lake. Amen. Baba Mungu, nakushukuru. Asante kwa ukuu wako na wema wako. Umetufundisha Bwana kwamba msingi wa kwanza wa maisha yetu ni maadili. Tunapaswa kuyatafuta maadili mema ili Mungu tujue yale makatazo yaliyopo ndani ya Biblia. Neno usiue lilitokana na Habili kumuua ndugu yake, Kaini kumuua ndugu yake Habili. Ni kitu cha ajabu sana e Mungu kwamba neno usiue halikuwepo kumbe, lakini alipoua ikaja amri usiue. Mungu, tunakuomba utufundishe kuyaishi maadili, utujaze ujasiri wa kukemea dhambi na kukemea maovu, ili Bwana dhambi zisitajwe katika maisha yetu. Mungu wetu, tunakushukuru maana umetufundisha, umenifundisha mimi pamoja na familia hii takatifu. Yesu, tuendapo popote Bwana, tupe kujulikana kwa tabia na mienendo yetu, ili sifa na heshima zikurudie wewe. Asante Bwana kwamba umetupa wazee wa hekima, umetupa akina mama wa hekima, Umetupa akina baba wa hekima, umetupa vijana wa hekima, umetupa watoto wa hekima. E Bwana, wafanye kuwa mbegu na chachu katika jamii zao, ili Bwana wakalete mabadiliko ambayo Yesu Kristo atakuwa ni furaha kwao na familia zao na jamii inayowazunguka kwa utukufu wa jina la Yesu. Mungu wetu, pokea sifa na heshima kwenye kiti chako cha enzi. Amen. Amen. Waweza kumshangilia Yesu.